Dakika 90 zimetamatika hapa kwenye viwanja vya shule ya sekondari Sangu, mchezo wa marudiano kati ya wenyeji CUoM dhidi ya chuo cha elimu ya biashara CBE umetamatika kwa chuo cha CUoM kuibuka na ushindi hii leo na kuwafanya waweze kuvuka hatua hii na kuelekea hatua ya nusu fainali. Kulia kwangu ni naye nahodha wa timu ya chuo cha elimu ya biashara CBE. Karibu sana. Unaitwa nani na pengine mchezo ulikuwaje? Kipi ambacho kimefanya mmepoteza mchezo huu hii leo?
Kwa majina naitwa Victor Sele Victor, ni kapteni wa CBE. Mechi ilikuwa nzuri, lakini mpira huwezi, mtu aliyejiandaa vizuri anaweza kupata ushindi. CUoM tuwapongeze kwa sababu wamejiandaa vizuri na hatimaye wameweza kupata ushindi.
Mlishinda mechi nyumbani, lakini leo mmekuja pia kupoteza ugenini. Yapi mliyafanya mpaka mkashinda mechi nyumbani na kipi ambacho kimefanyika mpaka mkafungwa ugenini?
Mimi nadhani ni matokeo tu ya mpira kwa sababu CUoM wameutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri, hatimaye wameweza kupata ushindi. Nadhani tu ni matokeo tu ya mpira, wamecheza mpira vizuri na wameenda kupata ushindi.
Tutegemee nini kwenye msimu ujao?
Tutegemee maandalizi makubwa kwa sababu tumeona wenzetu kwenye uwanja wa nyumbani wamejiandaa vizuri, wametumia nafasi ambazo walizopata na hatimaye wameibuka na ushindi.
Tunamtaka MUST.
Mnamtaka MUST?
Tunamtaka MUST.
Kwa nini mnamtaka MUST?
Anaonekana na kiwango kizuri ili tupimane uwezo. Sijua tena. Tupimane nao uwezo, kama anaweza kushambulia akafunga home and away, tunamtaka.
Hongera sana na kila la heri kwenye hatua inayofuata.
Asante, asante.
Huyo ni nahodha wa CUoM kama ambavyo tumezungumza naye kwa siku hii ya leo kutoka hapa kwenye viwanja vya shule ya sekondari Sangu. Mimi sina la ziada, naitwa Esau Godwin.